Yesu hakutuokoa tuwe watu wa kawaida. Yesu ametuokoa tutikise mataifa. Yesu ametuokoa tutikise falme. Yesu ametuokoa tuangushe ngome. Yesu ametuokoa tufukuze mapepo. Yesu ametuokoa tufufue wafu. Yesu ametuokoa tuponye wagonjwa. Yesu ametuokoa tuzime ufalme wa giza. Yesu ametuokoa tuijaze mbingu na watu ambao wanamjua Yesu, halafu tuwapunguze jehanamu watu, tuwapunguze watu kutoka jehanamu, tuwajaze mbinguni. Yesu ametuokoa ili pale ofisini unapofanyia kazi, kila mmoja uhakikishe anakufahamu. Anakufahamu kwa vile ulivyo na nguvu, anakufahamu kwa vile ulivyo na tabia nzuri, anakufahamu kwa vile ulivyo na hekima, anakufahamu kwa vile unavyochapa kazi kwa bidii, kwa kuwezeshwa na Mungu. Kila mmoja akufahamu, upate kibali mbele za Mungu, yaani kibali cha Mungu kitende kazi ndani yako. Yesu hajatuokoa tuwe watu wa kawaida. Yesu hajatuokoa tuwe watu wa kawaida. Akasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini ili tuweze kutofautishwa, nataka niwaambie, hakukuwa kifo cha Yesu hakina maana yoyote kama sisi hatuna nguvu alizokuwa anatembea nazo. Kifo cha Yesu hakitakuwa na maana msalabani kama sisi hatutaudhihirishia ulimwengu yale mamlaka ambayo Yesu alikuwa anayasema. Lakini tukitaka kukitambulisha kifo cha Yesu na kukifanya kionekane cha maana, ni pale ambapo tutafika mahali tutazitafuta nguvu za Mungu, tutatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, tutajaa na Roho Mtakatifu, tutajaa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila tunapopita, kila tunakoenda, kila tunachokifanya, Roho Mtakatifu akawa amefurika ndani yetu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya nguvu inafurika ndani yetu, kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa yanatokea. Mtu akikukaribia, hata ukienda dukani kununua kitu, ukimuuliza bei muuza duka, kama ana mapepo, kama ana mapepo yanalipuka pale pale, maana umebeba uweza, unatembea na uweza. Haya ndiyo maisha ambayo Yesu anataka tutembee nayo. Nataka niwaambie walokole wa Bukoba, nataka niwaambie na wewe utakayetazama video hii, Yesu hajatuokoa tuwe watu wa kawaida. Yesu anataka tutembee na uwezo wake. Yesu anataka tutembee na mamlaka yake, na hiyo mamlaka Biblia inasema inatoka kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Hamtapokea kitu fulani, hamtapokea kitu cha hivi hivi, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, na kwa nguvu hiyo mtaweza kuwa mashahidi wangu, na kwa nguvu hiyo watu watasema kweli huyu ana Yesu, kweli huyu ana Yesu. Kwa nguvu hiyo mkikutana na wagonjwa watapona. Matendo sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Paulo wakati wa baada ya kuvunjikiwa merikebu, wakafika kwenye kisiwa cha Malta. Wamefika kwenye kisiwa cha Malta, baridi imewapiga. Wenyeji wa mji ule wakawaandalia moto, wakaandalia moto. Wakati wanawaandalia moto, kuna revelation ambayo Mungu alinipa kwenye hayo maandiko. Kuna revelation ambayo ni kali Mungu alinipa kwenye hayo maandiko, lakini ninachotaka kueleza, revelation ambayo Mungu alinipa inaonyesha Paulo wakati anakota kuni, kwenye ule mzigo wa kuni alizokota akabeba na nyoka, lakini kwa sababu kulikuwa na baridi, the snake was comfortable to Baridi, ilikuwa ni baridi, hamna chochote, hamna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo nyoka akawa yuko comfortable kuendelea kukaa kwenye zile kuni Paulo amezibeba, lakini the moment alipozikaribisha, alipoziweka karibu na moto, manake temperature ikabadilika, joto likabadilika, joto likabadilika. Joto lilipobadilika, nyoka akaanza kuhisi mahali hapa mazingira yamebadilika, siwezi tena kuendelea comfortable, kuendelea kukaa mahali hapa, natakiwa nitafute mahali ambapo panaweza kunihifadhi, ambapo hapatanihatarisha nikafa, maana sasa hivi hali hii ninayoisikia ninaweza kufa muda wowote. Kwa hiyo nyoka alichofanya, ikabidi ajidhihirishe, akamzongazonga Paulo mkono wake, alafu Paulo wala hakujali, akampa enjoy kwa sekunde chache, baadaye akasema, wewe, maisha yangu sio ya kukaa na watu kama wewe, maisha yangu sio ya kutembelewa na watu kama wewe. Akamtukusia kwenye moto, nyoka akadondokea kwenye moto. Revelation iko hivi: maisha yetu ya kiroho yanapokuwa ya baridi, maisha yako ya kiroho, kiroho chako kinapokuwa cha baridi, mapepo yanaweza yakakaa comfortably kwenye maisha yako. Mapepo yanaweza yakatulia, hayaoni shida yoyote. Uzinzi unaweza ukatulia, hauoni shida yoyote. Hata injili ikihubiriwa, kwa sababu ndani yako hakuna moto, wakikuhubiri kwa sababu hakuna moto, wakihubiri juu ya uzinzi na wewe ni mzinzi, hausikii hatia, hausikii hukumu, maana hakuna moto ndani yako. Lakini nataka nikwambie, ukichukua hatua ya kupandisha kiwango cha moto ndani yako, every devil, every devil, kila pepo ambaye amejificha, aliyeingia maishani mwako bila ya wewe kujua, atakaposikia moto unazidi kuongezeka, hapo ndipo atajua hajui, atajua hajui ya kwamba alipoingia sio mahali pake. Kwa hiyo kwa vyovyote, atake asitake, lazima akuachie, lazima atoke, lazima aondoke, lazima apishe, maana moto umeongezeka. Sasa pointi niliyokuwa nataka kuisema, nimekumegea tu ufunuo, maana hilo ni somo ambalo naweza nikasimama nalo kwa muda. Kiwango chako cha moto kiko namna gani? Na ndio maana wakati mwingine unaenda mahali kuhubiri, unashangaa washirika wanalipukwa na mapepo. Sasa unajiuliza, hasa wameokoka, shida iko wapi? Ni kiwango cha moto walionao, kiwango cha moto walionao. Shetani hakuogopi wewe eti kwa sababu umeokoka. Shetani anaogopa. Shetani anaelewa lugha ya mamlaka peke yake. Shetani hakuogopi kwa sababu wewe unaomba sana. Kama unafikiri nadanganya, kamuulize Yesu. Mefunga siku 40, toka kwenye maombi ya siku 40, siku ile anamalizia ambayo kwa akili zako unaweza kufikiri ndio, yaani yule moto aliyokuwa nao ulikuwa ni mkali zaidi. Ndio shetani anamjia. Afa anamjia kumjaribu. Shetani haogopi. Hakuogopi wewe kwa sababu yoyote ile. Kwa nini mara ngapi tunamfunga? Mara ngapi huwa mnamfungia kuzimu? Namkamata, namfunga na mnyororo, lakini na kesho yupo. Unajua kuna maombi mengine huwa tunayaomba out of our minds. Namkamata shetani, namsagasaga, namponda ponda, lakini shetani ni roho. Shetani ni roho, huwezi ukamkamata, isipokuwa anaelewa lugha ya mamlaka, anaelewa mamlaka. Huwa anaangalia una mamlaka gani, umebeba mamlaka gani, ndicho anachokiogopa.
Anaogopa mamlaka ulio nayo, na hiyo mamlaka nitawamegea siri ya jinsi ya kuipata hiyo mamlaka, ya jinsi ya kuzipata hizo nguvu. Hicho ndicho shetani anaogopa. Biblia imesema mpingeni shetani naye atatembea au atafanyeje? Mpingeni shetani naye atafanyeje? Atatoka mita 100. Yaani ukimpinga anatoka mita 100. Lakini inategemea umebeba mamlaka kiasi gani, umejiweka karibu na Mungu kiasi gani. Nataka niwaambie kanisa bila nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu ambazo ni Roho Mtakatifu ndizo mamlaka yenyewe ya mwamini. Mwamini ambaye amejawa na mamlaka, huyo ndiye ambaye nguvu za Mungu ziko ndani yake. Ana uwezo wa kuamuru mapepo yakaondoka pale pale. Kanisa bila nguvu za Mungu haliwezi likamnyanyasa shetani. Na ndiyo maana tunaona kanisa la kwanza lilipolegeza mahali fulani, ukafika wakati Ukristo kule Afrika Kusini na Afrika Kaskazini, ambako Ukristo uliingia mapema, kufikia miaka ya 600, miaka ya 500 na 600, Ukristo baada ya Uislamu kuinuka, Ukristo ulifagiliwa katika hizo nchi, zikawa mpaka nchi za Kiislamu, nchi za Tunisia, nchi za Algeria, sijui hizo zote zilikuwa ni Christian countries. Mababa wa imani ya Ukristo baadhi yao wanatokea Afrika ya Kaskazini, lakini walipoacha misingi ya kutembea na nguvu za Mungu, uadui dhidi ya Ukristo walipoinuka, walifagiliwa kirahisi sana. Bila nguvu za Mungu. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake, hapendezewi Mungu ila damu yake la kuni safi sina ila damu yake na kunivikisha juu hiyo damu yake. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa, no other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Kanisa bila nguvu ya Mungu haliwezi likadhihirisha ile nguvu yake. Labda niwape story za watu waliotembea na nguvu za Mungu. Niwape story ya mtu mmoja. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apostle Ayo Babalola, ni Mnigeria. Mwaka fulani akaenda kwenye kijiji fulani kuhubiri Injili na kuomba ardhi kwa ajili ya kujenga kanisa kwenye lile eneo. Sasa kile kijiji walikuwa ni waabudu mambo ya uchawi. Unajua Nigeria kwa mambo ya uchawi. Sasa kulikuwa na msitu ambao Nigeria kulikuwa na utamaduni, watoto mapacha wakizaliwa wanaenda kutupa kwenye ule msitu unaitwa Evil Forest, msitu ambao ni muovu.
Kwa wale waliosoma literature wanafahamu the evil forest. Sasa kwa hiyo sijui mtu akifariki sijui kwa namna ambayo kulingana na utamaduni ule sio ya kawaida, anaenda kutupwa kule. Sasa ili kumkomesha, wakasema ngoja tukamuonyeshe hilo pori ndio tumpe kiwanja ajenge huko. Akawashukuru sana, akasema asante sana chief, nashukuru sana. Wakati anamshukuru yeye anamcheka. We shukuru tu, hujui utakachokutana nacho, hujui utakachoenda kukutana nacho. Alipofika pale akaita watumishi aliokuwa anatumika nao. Alipofika pale, jambo la kwanza kabla hawajaanza kufyeka ili wapate eneo ambapo wataweka jengo, akafanya maombi ya aina fulani. Akafanya maombi ya aina fulani. Alipoanza kuomba, akasikia kelele za watu, kama vile kuna jeshi kubwa la watu walikuwa wamejificha mle. Sasa wanaanza kukurupuka, wanakimbia, wanatoroka kwenye huo msitu. Hicho kitu kikatokea kwa muda mrefu. Yaani anasikia purukushani, mara wanagongana, mtu anasikia mtu kama amedondoka. Baadaye kukatokea utulivu. Ulipotokea ule utulivu, akawaambia sasa watumishi, hebu anzeni kufyeka. Wakaanza kufyeka, wakaanza kufyeka. Walipoanza kufyeka, kulikuwa na mlima hapo karibu, wakasikia kelele za joka kubwa linapiga miti likiteremka kwa kasi kutoka kwenye huo mlima linawaelekea wao. Likaserereka, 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 na bila ya kukosea likamlenga mtumishi mwenyewe. Joka kubwa linakuja, linakuja. Vijana walipoona wakataka kukimbia, akamwambia msikimbie, tulieni, endeleeni tu kufyeka, huyu mtadili naye tu vizuri. Yule joka akaja mpaka akafika karibu kabisa, anafanya ile mikwara yake ya kutaka kummeza. Mtumishi akaita moto wa Eliya, akasema moto wa Eliya shuka kwa huyu joka. Moto ulishuka, yule nyoka akakaushwa pale pale, akakauka pale pale. Ndiyo maana ninawaambia wa Pentekoste, bado hatujaziona nguvu za Mungu, bado hatujauona uwezo wa Bwana. Nataka niwaambie, Bwana amekusudia tutembee kwenye mamlaka isiyo ya kawaida, tutembee na nguvu. Yule nyoka akakaushwa pale pale na kanisa likajengwa. Ngoja niwape ya pili ya mtumishi huyo huyo. Kulikuwa na uchawi wa hali ya juu kwenye kijiji fulani. Siku moja akashikwa na hasira, akasema itakuwaje wachawi watambe namna hii? Akawafuata, akawatangazia wachawi, akawaambia nataka tukutane kwenye mti wenu ambao huwa mnakutana, halafu nitawapa masaa mawili muwe mmeniua. I give you 2 hours, muwe mmeniua, masaa mawili. Ile tangazo wanakijiji wote wakasikia, wengine wakaanza kutetemeka, mtumishi, mtumishi tumempoteza. Maana wanaujua moto wa wale wachawi, na wale wachawi kweli wakakusanyika, wamekusanyika pale kwenye ule mti. Yeye akaenda kukaa mahali karibia na ule mti, anasubiria yale masaa mawili. Wakaanza kuhesabu, saa la kwanza likaisha, huku wao wanaendelea na shughuli zao, wanaobinyuka, wanaofanya hivi, wanaofanya hivi, wanaendelea, wanaendelea. Masaa mawili yakaisha.
Bado yuko hai. Ikawachanganya hata wao. Baadaye masaa mawili yalipoisha akasimama akawauliza, sema masaa mawili yameisha na nyinyi mmehesabu? Sema eh. Baada ya kukubaliana hivyo, alitamka tu kwa sauti kubwa, Yesu! Alipotamka Yesu, ukashuka moto, ukashuka moto, ukateketeza ule mti wa wachawi. Ule mti ukaanza kuwaka, ukaanza kuwaka na kuteketea. Mkuu wa wachawi alipoona hivyo, akaanza kuvua matunguli yake akayarushia kwenye ule moto na yenyewe yateketee. Na wadogo zake wale wachawi walipoona kiongozi wao yeye amesha sarenda, na wao wakafuata, wote wakavua matunguli yao. Baada ya hapo wakaenda kupiga magoti mbele ya mtumishi wa Mungu ili awaombee, na kuanzia siku hiyo wote wakaokoka, wote wakaokoka. Na wale wanakijiji waliokuwa wamekusanyika kuja kushuhudia, ili ikiwezekana mtumishi atakapokufa wambebe waende kumzika, na wao tangia siku hiyo wakaokoka wote, wakawa washirika wa huyu mtumishi. Nini kilisababisha hayo? Kilichosababisha hayo halikuwa jina la dhehebu lake. Kilichosababisha hayo hayakuwa umri wake wa wokovu. Kilichosababisha hayo si kwa sababu yeye ni mwanaume. Kilichosababisha hayo si kwa sababu yeye ana umri mkubwa. Kilichosababisha hayo ni ule uwezo wa kimungu ambao alikuwa ameuamini, aliyokuwa anatembea nao, ndio ulisababisha hayo yatokee. Na hicho ndicho ambacho ninatamani kanisa la leo litembee katika hiyo. Kuna kitu ambacho Bwana amekuwa akinisemesha kwa ajili ya hili jambo, na ndiyo maana nitapiga kelele sana kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu walokole ni wakati wa kutetemesha mataifa, ni wakati wa kutetemesha nguvu za giza, ni wakati wa kuvunja falme na mamlaka, ni wakati wa kutia adabu ulimwengu wa giza kwa kujawa na nguvu za Mungu tutakazokuwa tunatembea nazo. Bwana anataka kukutia nguvu. Bwana anataka kukutia nguvu. Haijalishi wewe ni binti, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mama. Bwana anataka kukutia nguvu. Bwana anataka kuachilia nguvu yake kwenye maisha yako ili utembee katika hiyo, utembee katika hiyo. Ifike mahali ukikutana na mchawi, ukitaka kumpa mkono wako, akatae kukupa mkono, maana anaona kuna moto, anaona kuna moto, anaona kuna moto, anaona kuna moto, anasikia kuchomwa. Hicho ndicho kiwango ambacho kanisa Bwana anataka tufike. Bwana anataka tufike. Bwana anataka kuinua watumishi ambao wamejaa moto. Anataka kuinua waimbaji ambao wakisimama moto unatokea. Anataka kuinua wapiga vinanda ambao wakipiga tunasikia neno la unabii. Anataka kuinua watumishi ambao wakienda sehemu zilizoshindikana. Kina Paulo wakaenda mahali fulani wakahubiri. Wakati wanahubiri kukatokea ghasia, na sehemu ile kulikuwa na binti mpunga pepo, kulikuwa na binti mpunga pepo. Kila siku akipita naye, mtumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri watu habari ya neema. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe Paulo kupitia nguvu hii inayoiongelea ameshapambanua ya kwamba kinachoongea hiki sio mtu wa kawaida, ni pepo ndio linafanya kazi juu ya huyu binti. Hilo ndilo linajifanya kutupumbaza, kutuita watumishi wa Mungu. Pepo haliwezi likamsifu mtumishi wa Mungu. Pepo haliwezi likamsifu Mungu. Pepo haliwezi likasifu watumishi wa Mungu. Siku moja akaamua kulikemea, likatoka. Ikatokea ghasia. Baada ya ile ghasia kuna mambo yalitokea. Paulo akafanya miujiza fulani. Baada ya miujiza hiyo, Biblia inasema wachawi wakaleta vitabu vyao wakavikusanya vyote vikachomwa moto.
Maana yake nini? Wale wachawi walipolinganisha zile nguvu zao na zile anazotembea nazo Paulo, wakasema hizi ndizo original, hizi ndizo zenyewe, hizi za kwetu ni feki. Kwa nini tuendelee kufanya na kazi na nguvu feki? Na nadhani hata wewe hapo nguo uliyovaa unataka iwe original, si ndio? Unataka vitu OG. Ukikuta kitu feki haukitaki hata wewe. Kwa hata wachawi wakasema tunataka OG, tunataka ile nguvu OG original. Wakaamua kuyatupa mauchawi ili waipokee hii nguvu ambayo Paulo alikuwa ameibeba. Na nguvu hiyo inapatikana mtu akimwamini Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu limepewa hayo mamlaka. Kanisa la Mungu limepewa huo uwezo. Sasa ngoja niende ili hii nguvu uipate, ili hii nguvu ya Mungu uipate kwenye maisha yako, ni vitu gani unatakiwa kuvifanya? Ni vitu gani unatakiwa kuvifanya? Nitataja tu, ila nitaelezea kimoja alafu tutamaliza. Naweza nikaelezea kimoja ambacho kinafanana na cha pili, alafu vingine nitavitaja tu. Kitu cha kwanza, ili nguvu ya Mungu uweze kuipata kwenye maisha yako, utembee mtu mwenye mamlaka, aliyejaa nguvu, aliyejaa uwezo, aliyejaa utisho. Na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa D.L. Moody, Mungu alikuwa anatembea naye kiasi kwamba akiingia kwenye basi, hata akikaa kiti cha nyuma, unashangaa abiria wanaanza kudondokeana, wanaanza kudondokeana. Yaani ulikuwa ukimkaribia kwa namna fulani, ukakaa karibu na yeye, unasikia unaanza kupigwa shoti, unaanza kutetemeka. Kwa siku moja akawa kwenye basi, ghafla abiria wakaanza kudondokeana, na mtu mmoja akaanza kujiuliza, kwa nini hii kitu inafanyika? Kukawa na mtu pale aliyekuwa anafahamu, akawaambia haya mambo huwa nayaona yakitokea, akiwepo mtu anaitwa D.L. Moody. Kweli walipochunguza wakakuta amekaa nyuma kwenye kona, kiti cha mwisho, amekaa kwenye kona, watu wanadondokeana, watu wanadondokeana. Mtu mmoja alinipa ushuhuda. Mzee Moses Kulola alikuwa anahubiri mkutano mahali fulani. Unajua mimi sina udini. Haleluya. Usishangae nikimtaja Moses Kulola hapa. Haleluya. Kwa taarifa yako, huyo ndiye ambaye ninajifunza mengi kutoka kwake, kwa sababu kitu nilicho nacho kinafanana na vile alivyokuwa anafanya. Akafikia kwenye familia yao akiwa anahubiri, akawa analala pale. Sasa kilichowashangaza, walikuwa wakipeleka chakula, wakienda kuchukua vyombo, wanakuta amekifinyafinya tu kidogo, chakula chote bado kipo, inabidi wakitoe hivyo hivyo. Alafu godoro, zile shuka zilizotandikwa kwenye godoro hazijafumuka fumuka. Maana yake huyu mtu alikuwa halali kwenye hicho kitanda. Sasa ninachotaka kukisema ni hiki: wale waliokuwa wanapeleka chakula, alikuwa akiingia chumbani anashangaa, anaanza kutetemeka, anaanza kutetemeka, atafikisha vyombo vya chakula kwenye meza, yani jasho limeshamtoka. Maana yake kulikuwa na nini?
Alikuwa amefunikwa na uwezo wa Mungu usiokuwa wa kawaida, kiasi kwamba hata ukimsogelea, hata ukisogea tu karibu na yeye, lazima usikie matokeo ya kile ambacho amekibeba. Na hicho ndicho ambacho Bwana anataka kila anayenisikiliza hapa, kila anayenitazama hapa, anataka tufike mahali ambapo atuvishe uwezo wake, atuvishe uwezo utokao juu, atuvishe uwezo utokao juu. Katika Luka sura ya 14, sura ya 24 mstari wa 49, Yesu akasema, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Msitoke Yerusalemu, msitoke Yerusalemu. Tatizo watu hamkai Yerusalemu, tatizo watu wa Mungu hatukai Yerusalemu ili tuvikwe uweza utokao juu. Walipovikwa uweza utokao juu, Petro, ukafika wakati watu wakasema kwenye sura ya 5, wakawa wanataka watu wapande wagonjwa wao, kivuli chake tu kikipita kiweze kufanya miujiza. Kivuli chako unakitumiaje? Kivuli chako wewe unakitumiaje? Petro alitumia kivuli chake kuponya wagonjwa na kuchomoa pepo kwenye maisha ya watu baada ya kuvikwa uwezo utokao juu. Sura ya 8 Filipo ya Matendo ya Mitume, Filipo anaenda Samaria baada ya Stefano kuuawa na kanisa kuteswa. Filipo akaenda nje Samaria. Alipofika kule akahubiri injili ya Kristo. Wakati anahubiri, kwa sababu amevikwa uweza, kwa sababu amevikwa uweza, ishara na miujiza zikaanza kutendeka, wagonjwa wakaanza kupona, viwete akaanza kunyanyuka, vipofu akaanza kufunguka, mapepo yakawa yanapiga kelele, yakawatoka watu. Ikawa furaha kuu katika mji ule. Kwa nini? Mtu aliyebeba nguvu za Mungu ameingia mjini. Mtu aliyebeba nguvu za Mungu ameingia mjini. Filipo akaleta mabadiliko katika mji ule. Lakini hawa watu wote ninaokupa shuhuda zao, kilichosababisha wawe hivyo wafikie hiyo level ni nini? Ni hiki hapa. Cha kwanza, kiu na njaa ya mambo ya Mungu. Kiu na njaa na Mungu. Kiu na njaa na Mungu. Kiu na njaa ya Mungu. Kiu na njaa ya Mungu. Hicho ndicho hawa watu walikuwa nacho. Hiki ndicho nitakieleza kwa kirefu, alafu tutamaliza. Cha pili, wivu kwa ajili ya Bwana. Wivu kwa ajili ya Bwana. Hicho ni kitu kingine ambacho hawa watu walikuwa nacho. Oh, haleluya, haleluya. Kiu na njaa ya Mungu, lakini pia wivu kwa ajili ya Bwana. Namba 3, watu hawa walisikia mara kwa mara haya mambo yakizungumziwa. Maana yake kipindi hawa watu wanaokoka, wale waliowatangulia waliyaongelea sana haya mambo, walipiga kelele kwa namna ya kutosha juu ya umuhimu wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya watu. Maana imani huja kwa kusikia. Ninavyoongea hivi, kuna mtu Bwana alishasema naye siku za nyuma juu ya uweza huu, lakini kwa sababu kuna activator, kuna kitu cha kukisisimua kilikuwa hakijapatikana, ndio maana ameendelea kuona hiyo hali.
Maana nimezungumza na Bwana anakuthibitishia kwamba this is what I've been speaking to you. Hiki ndicho nimekuwa nikiongea na wewe. Kitu cha tatu, kitu cha nne, kutokuwa na mazoea na mambo ya Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo. Na kitu cha tano, kuwa na mioyo yenye shauku kubwa na Mungu. Sasa nataka ni